Mbele yako ni magari ya thamani kabisa. Magari haya yanamilikiwa na msanii Diamond Platnumz na amekuja kumfikisha hapa, naweza nikakwambia, kwa ajili ya press conference na waandishi wa habari ambao wako hapa kwa ajili ya kuzungumza na timu nzima ya WCB. Na kilichowaleta hapa ni kuhusiana na issue ya Zuchu. Tunaelekea kulaunch EP ya msanii Zuchu kutoka record label ya WCB ambayo ndiko ambako anatoka. Na miezi michache iliyopita Zuchu aliitambulisha albamu yake, lakini kulikuwa hakuna watu waliohudhuria kwenye albamu hiyo zaidi ya watu wa WCB. Kitu ambacho kimenifanya nije hapa Mwendo Kasi na tuzungumze ni kuhusiana na magari ambayo Diamond Platnumz alifika nayo hapa Hyatt Regency kwa ajili ya kumshusha ama kumleta Zuchu ili aweze kuzungumza na waungwana waandishi wa habari waliokuwepo hapa kwa ajili yake. Ukiyatazama magari haya vizuri kabisa, najua kuna kitu ambacho unatamani kuzungumza. Ndio, na kuruhusu uzungumze hapa kwenye comment, uniambie kitu chochote kile ambacho unataka kusema. Dukuduku lako nami ni kiu yangu kulijua. Unaliona hili gari jeusi, gari yenye mvuto kabisa, ni gari ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Sio hiyo tu, gari za mbele pamoja na gari za nyuma zote ni mali zake. Ukiziangalia vizuri ni gari za thamani kubwa kabisa. Mimi sio mjuvi mzuri sana wa magari, lakini kwa kutazama hivi wewe mwenyewe unaweza ukaniambia thamani zake, kwa sababu mmekuwa mkinituhumu sana kwamba ninaandika thamani za magari ambazo haziendani. Sitoandika thamani, lakini natamani wanagenzi mkae chini na kuniambia thamani za magari. Huu ni utajiri ambao wasanii wengi watakuwa wanatamani kuwa nao, na hii inadhihirisha kwamba mziki unamlipa vizuri kabisa Bwana Nasib Abdul Juma, anamaanisha Diamond Platnumz. Na siku ya leo walikuja wakiwa wamependeza kweli kweli. Kama uliweza kupata nafasi ya kuangalia videos mbalimbali ambazo tumekuwekea hapa Mwendokasi TV, ama kwa hakika utakuwa umefurahi zaidi kumuona Diamond Platnumz akiwa ametinga suti ya kispider, kama analuka vile, na alikuwa amependeza vizuri kabisa. Na kuna muda alikuwa akizungumza na Director MK kwamba bwana, unaniona nilivyokula cutie changu hiki, cutie fulani vicha kispider. Hapa Mose Iyobo ndio aliyekuwa amekalia kwenye ndinga kali kabisa nyeupe ambayo ilikuwa ni gari ambayo inamilikiwa na Mbosso, na ni gari ambayo ukiangalia hivi thamani yake kwa macho yangu ni sio chini ya milioni 100 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukanipa thamani yake, kwa sababu nimekuambia toka awali mimi sio mjuvi mzuri kabisa wa magari. Kwa hiyo thamani za magari nikianza kukutajia hapa moja moja, mwisho wa siku tutaanza kulaumiana, ametaja bei kubwa yule, ametaja bei ndogo. Kila siku mmekuwa mkinilaumu. Mimi nataka tuanzie gari ya nyuma kabisa, ile nyeupe ambayo imekaa na wale mabouncer wale, yani watu waliovimba kweli kweli, na gari inayofuata na gari ambayo amekaa Nasib Abdul Juma, na ya mbele ambayo amekaa Mose Iyobo. Ukimwangalia vizuri ni jamaa la play akiwa anazungumza Diamond Platnumz, bosi bwana, tushuke bwana, shuka ndani ya ndinga, hicho kiyoyozi kinakudanganya ndugu yangu. Anamwambia tulia mtoto, tulia, mimi nitakutafutia gari profesa, wewe ndio profesa. Ukiangalia pembeni hivi unakutana na gari ambayo imempakia Boss Mendes, rafiki mzuri wa Director MK. Mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye simu, mimi nawatamani. Ukipata nafasi ya kuzungumza na mabosi bwana, naona unaweza ukaanza kuvimba, unaeka vichwa. Anyways, Mendes amekuja na gari moja ambayo ni nzuri sana, na naweza nikasema ni gari ambazo ninazipenda kweli kweli. Mara nyingi nimekuwa na kiu ya kuwa na gari kama ambayo anamiliki Mendes, lakini nitafanyaje, kipato chenyewe ndo hichi. Okay, ukiangalia kuna mabouncer ambao nimekuwa nikiwatafsiri sana, kwa sababu ukiangalia mavazi yao ni mavazi ambayo yako proper, yani wamejipanga vizuri, ni mabouncer ambao wana sare zao. Kwa maana hiyo wana sare special za WCB, yani kuna fungu ambalo limewekwa kwa ajili yao. Zote hizi ama yote hii ni mbinu ambayo inaletwa na utajiri. Kama huna pesa bwana, uwezo kumwambia bwana mvae sare, watavaa sare, watatoa wapi hela? Huna. Ndio mwisho wa siku wavae migomba. Angalia WCB ilivyowavisha mabouncer wao mavazi mazuri, wamevaa nguo nyeusi, na hii ni sare, naweza nikasema ni sare ambayo wamekuwa wakivalia mara moja moja. Mara nyingi wamekuwa wakivaa suti. Kama umekuwa ukikutana na Onesmo ambaye ndio official bouncer wa Diamond Platnumz, amekuwa akivalia suti, anaonekana maridadi kweli kweli. Ukikutana naye kala suti mpaka unaogopa, utahisi mlinzi wa kiongozi fulani, kumbe ni mlinzi wa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava. Hivi ni namna ambavyo muziki unaweza kusababisha watu wawe matajiri na waweze kutoa ajira kwa vijana wengine. Angalia, wote hawa ni vijana ambao Msanii Diamond Platnumz amewapa ajira. By the way, mimi mwenyewe naweza nikasema ni moja ya watu ambao tumeajiriwa Diamond Platnumz kwa sababu hizi chokochoko, udambu udambu wote huu na yale maujanja ambao wanakuletea Direct MK kwa kushikashika kamera ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, na tunapata mtonyo kwa sababu yake. Wewe mwenyewe una enjoy kutazama video nzuri kwa sababu ameleta timu yenye ujazo, timu yenye kueleweka. Hapa ni jamaa la Play akiwa anazungumza mambo mawili matatu na manager wa Diamond Platnumz. Kitu kizuri ni kwamba siku ya leo Diamond Platnumz alikuja ama amekuja pamoja na timu yake nzima ya WCB ili waweze kuzungumzia shughuli nzima ambayo imewaleta hapa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, maeneo ya Posta hivi. Kama wewe unakujua Dar es Salaam vizuri hivi, unajua nazungumzia sehemu fulani hivi za kinyama ambako kiyoyozi kama kimelala, yani hata bila feni unakula upepo kwa sababu ni karibu kabisa na bahari. Sasa ndio wanaingia kwenye hoteli ya kisasa humu ndani ili waweze kwenda kutambulisha siku ambayo tutakula black and gold, yani siku maalum kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya Zuchu. Nikisema EP, I hope mnakuwa mnanielewa kwamba namaanisha extended playlist. Bwana we, Vingereza hivi. Ndio maana Shilole hapendi. By the way, unaweza ukatazama wakiwa wanapanda kwenye ghorofa, namaanisha wanapanda juu ya ghorofa moja ambao wanaingia kwenye floor fulani hivi amazing, ili Zuchu aende kutoa udambu udambu wake. Oh my god, oh my god. Si unajua mtoto amesoma shule huyu, yani yai fulani hivi amazing, anaishi maisha ya kidoni Diamond Platnumz. Na wewe jamaa una pesa. Cheka Zuchu jamani, kampendeza katoto aka. Acheni tu, ukimwangalia Zuchu kala gauni fulani hivi la blue kigani mnakiitaje? Kuna wengine wanasemaga vile short gown. Maneno ya kisichana bwana. Kigauni fulani kinabana hapa kifuani, huku chini kinaendaenda hivi, kikitaka kupanda anakishusha, kikitaka kupanda anakishusha. Si akiache. Okay, kwa mbele hivi unaweza ukaona namna ambavyo wanazidi kuja timu nzima ya WCB ndo wameshamaliza, by the way, wamemaliza press yao, na mimi nimekwambia ninakuletea ule udambwi udambwi, yale mavionjo wakiwa ndani, wakiwa wanatoka. Angalia Diamond Platnumz akiwa anacheka na mabosi wake wakielekea kwenye mandinga, makarandinga la magari fulani hivi ambao tumeanza kuyadadisi, kuyadadavua toka mwanzo na bado tunaendelea kuyadadavua. Ukiangalia suti, mavazi ambayo wamevalia ni mavazi kabisa ambayo yanaashiria watu hawa wana hela. Kama huna hela wewe ni tapeli mjini ukila suti. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nimekuwa inspired sana na suti ya Mendes kwa sababu mimi mwenyewe nishaambiwa huko na watu wengi nina athari ya kibosi bosi hivi. Yaani ukiniita Johnny huyo bosi huyo. Kwa hiyo nilivyoiona suti ya Mendes tu nikawa inspired. By the way, Director MK alipenda suti ya Mondi, tunajua vijana by the way. Ni kijana ambaye inabidi apende tu suti ya Mondi. Wewe unaweza ka comment ni suti ya nani ambayo imekuvutia zaidi, lakini kwa estimation ndogo ndogo ambazo nikiangalia suti ya Mondi inaweza ikawa ina cost 500,000. Utaki niambie hapa kwenye comment na uniambie unahisi ni ya kiasi gani. Kitambaa tu hicho cha Zuchu cha gauni ni kwenye kamilioni hivi, kakakatwa nusu hivi kakitambaa, ikabaki kama 500,000 hela ya ufundi hapa na pale. Nyie mziki unalipa, nyie mziki unalipa. Huu mziki wacheni wetu mziki. Angalia kipuli alichokivaa Diamond sikioni, kinaonekana kabisa ni kipuli cha thamani. Unajua kuna mambo mengine mimi kama mtangazaji nikiwa nakwambia unaweza ukahisi natia udambwi udambwi. Nimekusogezea picha nzuri uweze kuona, na kitu kizuri ni kwamba hatutii janja janja, unakutana na kitu halisi kabisa. Tizama gari hii ni mpya kabisa, gari inang'aa. Nimeshindwa kukuonyesha plate number, lakini unaweza ukaiona kwa umbali hivi, inakuonyesha kabisa kadi fulani hivi, yani ni gari mpya mpya, gari ambayo we mwenyewe ukipanda unaweza ukasema jamani, nilipanda gari nikiwa jijini Dar es Salaam maeneo ya Hyatt. Kwa hiyo unafurahia, na ni gari ya msanii Diamond Platnumz. Ni gari nyingi ambazo alikuja nazo hapa Hyatt na zikiwa na mabouncer. Bouncer anapanda kwenye gari ambayo ni Prado kali kabisa, akikaa mle ndani anakaa na amani, yani akiwa anakulinda wewe mwenyewe anajifeel proud kabisa. Mimi mwenyewe nilivyosogelea hizo ndinga, Mondi akasema oya Johnny, hem njoo hapa, unajionaje ukiwa ndani ya ile gari? Nikasema nitajiona WCB. Okay, unaweza kuona gari ya Mendes. Mimi nimekwambia nimeipenda sana gari ya Mendes. Hii ni Discovery moja kali sana, Discovery ya kizazi, anakwambia Reliomi. Ukiangalia vizuri Discovery ya Mendes ambayo amepanda ni gari ambayo Thamani yake sio chini ya milioni 100. Tukianza kufanya calculation hapa, mimi naombeni gari ziko zaidi ya 6. Kwa hiyo tuanze kuhesabu gari moja moja, tufanye mahesabu na gari hizo kwa safari yake tu, mafuta yake tu. Haya mafuta sijui ya Vitz, mafuta ya utu tu gari fulani hivi, tule tu gari ambacho tunaitaga usafiri, hayatoshi. Kwa hiyo kumiliki tu gari kama hizi zinakutaka uwe una pesa nyingi sana. Kwa hiyo inamaanisha Diamond Platnumz muziki unamlipa vyema kabisa na I'm so proud of him. Anaweza akafurahia maisha mazuri kutokana na muziki na amewapa ajira vijana wengi sana. Tunaona wakina Chuma wanafurahia maisha mazuri kutoka WCB wakiwa na enjoy kutokana na kijana mwenzao tu kuanzisha yale maudambwi udambwi, maunyama fulani hivi, kumiliki mavitu ya kisasa, then anawapa nyanja ama anawapa space vijana waweze kwenda kuenjoy na kufurahia maisha. Lengo la mimi kuzungumza na wewe ni tuzungumzie magari na thamani zilizopo. Sasa tunaelekea mwishoni, naomba wewe unipe thamani yako na uniambie ni kitu gani. Hem, ngoja umtazame Director MK akiwa anasalimiana na bosi wake. Niliona gere.
Sawa mkubwa, sawa mkubwa. Asante sana bosi wangu.
Ya, wamesalimiana bwana. Si unajua wamesalimiana, wanajitia wanajuana sana. Next time mimi nitakuja na msanii wangu, utashangaa Mbosso ananiita Johnny, njoo hapa tuongee. Lakini hiyo ni gari ya Mbosso, unaweza ukaiangalia vizuri, ni gari ambayo ina thamani kubwa sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ni gari ambayo alikuwa anaimiliki Tanasha, lakini si kweli. Mbosso aliweza kuonyesha mpaka kadi. Sasa Simba mwenyewe yuko kwenye gari nyeusi. Sijajua kwa nini yeye amejiweka tofauti, wenzie wote wako na gari nyeupe, lakini yeye yuko ndani ya kalandinga nyeusi. Hizi ni gari ambazo tumezoea kibongobongo wanatumia sana wabunge ama viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini sasa hizi tunaona kwa vijana wetu kama vijana kina Diamond Platnumz, nao pia wanapata fursa ya kuziendesha hizi gari vyema kabisa na kutamba nazo mtaani. Na kitu kizuri ni kwamba ni vijana ambao wanaheshimu, na wanawapenda sana vijana wenzao. Kitu kizuri, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuambia wenzio waje wa enjoy vitu vizuri kutoka Mwendokasi TV. I go by the name.